Mungu Mwenyezi ni Mungu anayerekebisha majira na wakati. Hata ingekuwa ni wakati upi ambao umevurugwa katika maisha ya kwako, lakini Mungu ni Mungu anayerekebisha majira katika maisha yetu. Na Mungu atakupa neema ya kujua juu ya majira na uzalishaji. Katika Zaburi ya kwanza ule mstari wa 3, Zaburi ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema waziwazi juu ya nguvu ya uzalishaji na majira. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kuzaa kwa majira, uzao matunda yake kwa majira yake. Yaani mtu ambaye anapata nafasi ya kupata connection majira na uzalishaji, majira na uchumi, ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha katika maisha ya kawaida. Na kama kuna jambo ambalo wakati mwingine ninaliona linashambuliwa kwenye maisha ya mwanadamu, ni pale ambako majira yake yanapovurugwa. Na mimi nimekuwa mchungaji, kile ambacho ninaona sana katika kanisa na watu wengi ni kupishana na majira. Majira ya kwako. Lakini ni maombi yangu tunapokuwa na maombi ya jioni ya leo, Mungu akupe neema ya majira ya kwako yapate kurekebishwa tena kwa upya. Mama mmoja nilikuwa nikitumika hapa kanisani, akaja madhabahuni kwa maombi. Ananiambia, mchungaji, nimechoka, nimekata tamaa. Namwambia ni nini? Ananiambia nimekuwa nikimuona mara nyingi, nilikuwa namuona mara nyingi hapa, anakuja siku nyingine kwenye ibada, hana nauli ya kurudi huko anakokaa, alikuwa anakaa sijui Tabata. Kwa hiyo ibada ikiisha anatafuta nauli, anaomba watu, siku akikosa kwa watu ananifuata ofisini, sina nauli ya kwenda nyumbani. Nilimzoea hivyo kwa muda mrefu tu, kwa miaka. Nikamuuliza unafanya biashara gani? Akaniambia mimi nazunguka na beseni, nauza matembele, nasomesha watoto. Lakini siku hiyo alikuja hapa asubuhi, anasema alikuwa na mtaji wake wa karanga na sasa amewachia watoto, na akawa ametoka kwenda msibani. Mvua ikanyesha akiwa kule msibani, na watoto wakawa wanacheza ndani na hawakuanua zile karanga. Kwa hiyo mtaji wake wa karanga ambao alikuja hapa kwa machozi. Sasa nikafikiri ni karanga gunia ngapi? Namuuliza mama, huo mtaji wako unaoniambia umeharibika wa karanga ni wa shilingi ngapi? Anaambia mchungaji, ni mtaji mkubwa sana. Ni mtaji. Nikamwambia mtaji wa shilingi ngapi? Anaambia shilingi 7,000. Nasema jamani, nao mtaji wa 7,000 nao ni mtaji mkubwa ambao huyu mama analia na ameamka ananiambia nimetembea kwa miguu ili nifike hapa kukuambia. Sasa mimi nafanya nini? Nikamwambia usiogope. Nikamwombea hapa madhabahuni, lakini nikamaliza nikamwambia naomba uje ofisini. Nafikiri alikuja akiwa na imani kabisa mchungaji anakwenda kunipa fedha. Lakini nikamwangalia usoni. Sasa ananiambia hana kodi ya nyumba, vitu vingi tu, matatizo makubwa. Nikamwambia sasa mama, samahani, nataka kujua umetokea wapi? Akaniambia nimetokea Morogoro. Mimi ni mzaliwa wa Morogoro. Nikamwambia ninachoweza kukiamini umepishanaga na majira yako, lakini nakuombea Mungu arekebishe majira yako yaliyovurugwa kama majira ya Sara. Majira ya Sara yaliisha kabisa, ukomo, mayai ya uzazi yaliisha, lakini Mungu ana mkono wa kurekebisha majira yaliyoharibiwa. Kwa hiyo nikamwombea. Alafu nikamwambia ninamwamini Mungu atarekebisha majira yako. Ni kwa namna gani mimi sijui, lakini nenda sana ukafikiri. Unatokea Morogoro wapi? Mtibwa. Nikamwambia nenda kaangalie vizuri.
Kuna kitu ambacho hakipo sawa sawa. Akaondokaga hapa. Sikumuonaga tena kama mwaka mmoja, miaka miwili, sikumuona. Lakini akawa anakuja wakati mwingine, anaondoka. Sasa mara hii akaja ofisini, nafikiri baada ya miaka miwili, mitatu au minne hivi, nafikiri akaja ofisini. Nikampokea ofisini. Amekuja akaniambia, mchungaji, namshukuru Mungu sana, tangu tumefanya maombi hujaniona, lakini Mungu alinipa wazo. Nikamwambia alikupa wazo la namna gani? Akaniambia uliponiuliza mimi ni mzaliwa wapi, nikamwambia natokea Mtibwa huko Morogoro. Nilipata wazo. Kulikuwa kuna shamba la bibi yetu, ekari nyingi tu lilikuwepo huko, na tupo karibu na hicho kiwanda. Lakini wazo likanijia, kwa nini nisiende kuotesha miwa? Nikaenda kulima kilimo cha miwa. Kwa niliondoka hapa wakati ule, nimeenda kuotesha miwa na nimevuna miwa na nimekuja hapa kwa ajili ya sadaka. Sasa mimi nikapima ule mtaji wake wa shilingi 7,000 uliokuwa unamtaabisha. Alafu akaniambia amekuja na sadaka. Unajua kuna sadaka nyingine unasema sasa hii jamani hata anatoa ya nini? Mbona bado tunahitaji kumtia moyo na kumsaidia? Akaniambia mchungaji, usinichukulie poa, ninabeba sadaka. Akatoa sadaka. Unajua alitoa sadaka bei gani? Alitoa milioni 5. Akaniambia hii ni sadaka ya fungu la 10. Akili yangu nilivyomwangalia na mahali nilipokuwa namwangalia, nikasema atakuwa amekosea. Nikamwambia dada, samahani, ni sadaka au ndio huo mtaji au ndio hiyo mavuno yako uliopata? Akaniambia hii ni sadaka ya fungu la 10. Mchungaji, nimeuza miwa ya shamba, nimeuza miwa zaidi ya milioni 50. Umeuza miwa zaidi ya milioni 50. Umeleta, hii ni sadaka ya fungu la 10. Nikamwambia sasa piga magoti nikuombee. Nikamwombea. Unajua, ninaweza nikasema unaweza ukapokea sadaka nyingi kwa mwaka kwa watu wa Mungu, lakini kama kuna sadaka iliyowahi kunishangaza katika uchungaji wangu ni hiyo, kwa sababu sikutazamia muda mfupi wa maisha yake ya kiuchumi aliyokuwa anatembea na ufukara hapa, angeweza kabadilishiwa maisha yake kwa muda mfupi namna hiyo. Ni majira yaliyorekebishwa. Ni majira yaliyorekebishwa. Ni majira yaliyorekebishwa. Sasa nikamwambia plani yake, akaniambia plani yangu mchungaji, nililima ekari kadhaa. Sasa mwaka huu nimelima tena, nimepata nafasi ya kulima na matrekta, kwa hiyo nimeongeza uzalishaji. Unajua mwaka mmoja baadaye yule mama si tu kwamba alijenga, alinunua na nyumba nzima na anaishi na watoto wake, anaenda Morogoro kwenye kulima, alafu anarudi hapa mjini, na sasa hivi anaendesha gari. Sasa nikiangalia yule mtu aliyekuwa anakufa na mtaji wa shilingi 7,000 zinampa pressure, na akaja kwenye hii madhabahu, ndipo nilipojua Mungu anarekebisha majira ya watu yaliyoharibiwa. Na mimi ninakuombea asubuhi ya leo, acha Mungu akatende kitu katika maisha ya kwako. Na kuna mambo ambayo utafanya, watu watakuuliza hivi ni kitu gani kimetokea kwako? Utaambia ni majira yaliyorekebishwa na mkono wa Mungu aliye hai. Ikiwa majira ya Sara yalirekebishwa, na ikiwa majira ya Naomi na Rutu, wakati watu wamekufa wa ukoo mzima, na ndipo majira ya Rutu yakarekebishwa. Alikaa na mwanaume miaka 10 hakupata mtoto, lakini alipoenda kwa Boazi majira yalirekebishwa. Huyo Moabu majira yalirekebishwa. Badala ya makaburi walizaliwa wafalme wanaomiliki na kutawala na vizazi vya kifalme. Ni maombi yangu pawepo na majira yaliyorekebishwa katika maisha ya kwako. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya! Ni majira yaliyorekebishwa. Na mimi ninakuombea Mungu afanye kitu pale ambako unaona kabisa hali yako ya kiuchumi, ya kifedha, ya kibiashara, hali yako ya huduma, karama, kipawa, wito, neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako na vimeshaishia ishia, ni kama tena havipo. Mungu atarekebisha majira yako na utazaa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda Kwa majira yake. Na natangaza ya kwamba this is your time. Haya ni majira yako. Wako wapi watu wachache wanaosema haya ni majira yangu? This is your time. Haya ni majira ya kwako. Mungu atakuinua. Ni majira yako katika karama, katika kipawa, katika neema, katika biashara, katika siasa. This is your time. Haya ni majira ya kwako. Wala usiogope, wala usivunjike moyo, wala usitegemee kurudi nyuma. This is your time. Hata kama kuna mtu anakuambia hapana, mwambie huu ni wakati wa Bwana uliokusudiwa. Haya ni majira yako. Na mimi ninakuambia kama mchungaji, this is your time. This is your time. Wako wapi wanaosema amina hapa? Haya ni majira ya kwako. Manake unajua kuna maroho ya kuchelewesha na watu ambao wanafikiri ni ustaarabu, lakini sio ustaarabu, ni maroho ya kuchelewesha, roho nzito, roho la bumbwazi na wazimu na ujinga linakuketisha tu pale, unakaa tu unaona kama bado wakati wako haujafika. Never. This is your time. Kwenye dream yako, this is your time. Wakati wa kuinuliwa, this is your time. Haya ni majira ya kwako na yamerekebishwa. Na hata Sara alipoambiwa this is your time, utazaa, alicheka. Yaani unajua kuna hata mtu nikimwambia hivi this is your time, mchungaji, hivi unajua mahali napitia, umepita kuliko Sara. Malaika walikuja mbinguni wakamwambia Sara, unazaa mtoto wa kiume. Sara mwenyewe akacheka, makubwa. Yaani hivyo akacheka, na Mungu akampa mtoto wa kiume, na Sara akamuita yule mtoto Isaka. Tafsiri ya Isaka kicheko. Na Mungu akupe kicheko cha kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani unaweza nikikwambia unaona kama ni utani. This is your time. Yaani this is, na kama unajua kama hauna vision, yani hauna dream, ndoto ambaye ikifika mahali ukiwa mwenyewe chumbani unajicheka. Yaani unajiona kama hivi kweli mimi na matatizo gani? Naweza kufanya hichi kitu. Kama haujajicheka bado sana unawaza kwa udogo. Sara aliambiwa anazaa kibaiolojia kwa masuala ya wanawake, akasema hii sio, akaangua kicheko, na Mungu akampa mtoto wa kiume, akamuita Isaka, akasema Bwana amenichekesha na kila atakayesikia atacheka pamoja nami. Bwana akupe furaha na kila atakayesikia acheke pamoja na wewe. Washindi waseme amina. Basi wale wataabishaji wako waliofikiri ndio umefika mwisho, utanisaidia tu kuwekea kwenye status, ni majira yaliyorekebishwa. Hivyo tu, yani uhitaji sana kuzungumza, ni majira yaliyorekebishwa. Yani Mama Mari ameishi kwenye vijumba vyake Uswahilini, anapohamia kwenye mahewa, kwenye mjumba wake mkubwa, basi anaandika tu pale ni majira yaliyorekebishwa. Sikuweza kujenga kabla ya kustaafu, nimejenga baada ya kustaafu. Washindi wangesema amina, alafu mpigie Bwana makofi.